Mkutano mmoja mkubwa sana unafanyika pia. Unajua toka kuumbwa kwa misingi ya dunia, mwanadamu baada ya kutupwa nje ya bustani ya Eden, tuende sasa kwenye maandiko matakatifu, inasadikika akaamua kuanza kupata maarifa ya kuanza sasa kujituma mwenyewe. Kwa hiyo shughuli za uzalishaji, masuala mazima ya kuinua kipato, na ndipo ambapo ikaja masuala ya barter trade, yale ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa kabla hajaja shilingi ama dola ama fedha yoyote ile, kutokana na ukanda ilipokuwepo ama tawala hizo. Mambo ya kiuchumi yalikuwepo na walikuwa wanapigania sana hayo masuala ya kiuchumi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kwenye Bible utaona jinsi ambavyo kizazi kutokea Adam, akina kizazi cha Ibrahimu, Yakobo, Isaka, wote hao walikuwa ni matajiri wenye ufugaji mkubwa wa kondoo, makundi maelfu ya ngamia pamoja na farasi, lakini pia mbuzi za kutosha na ng'ombe. Sasa dunia ilivyokuwa ikizidi kukua, ikaja vita pia ya kwanza ya dunia ikapeleka msukosuko pia kiuchumi. Dola nyingi pia zikapata kuanguka, lakini pia uchumi wa fedha ndio dunia ikaingia pia katika anguko la kifedha lile la uchumi, ambalo baadaye likaja baada ya hapo mwaka 1945 kuundwa kwa Umoja wa Mataifa, ndio kukaamsha baadhi ya mataifa yakaanza kuungana. Mfano Afrika kwetu sisi nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ama kusini mwa Afrika tuna ECOWAS kwa ajili ya kuweza kujiinua masuala mazima ya kiuchumi, ambayo maswali kadhaa amewahi kuhoji hapa MJ kwamba hivi tukizungumza tu sisi ni mwenyekiti ama wenyeji wa ECOWAS wakati tumepewa kijiti, tunanufaika vipi? Sasa majibu ambayo huenda yalikosa majibu humu ndani, lakini hizi umoja za kiuchumi ziliinuka si tu katika bara la Afrika peke yake, bali bara kama Asia, mabara kama Amerika walifanya pia vivyo hivyo. Na mwaka 1989 uliundwa pia ushirikiano wa kiuchumi wa Asia Pacific ambao unaitwa APEC, yani Asia Pacific Economic Cooperation, ambao huu uliundwa mwaka 1989 Novemba, yani mwezi wa 11 kama huu hapa. Sasa mkutano huu ama ushirikiano huu wa kiuchumi wa Asia Pacific unajumuisha nchi zilizopo Asia, kwenye bara la Asia pale, baadhi ya nchi, sio zote zimejiunga pia, lakini pia nchi zilizopo Pacific ikiwemo Marekani ni miongoni mwa nchi ambazo zipo katika APEC. China pia ni miongoni mwa nchi ambazo zipo kwenye APEC.
Ndio.
Lakini pia taifa kama Peru ni mwenyeji mara ya tatu sasa hivi katika uandaaji wa mkutano huu ambao umeanza hii leo tunavyozungumza, ndio anaenda kuketi kwa pamoja, na hii ni mara ya tatu Peru ikiwa ni mwenyeji na ndiye mwenyekiti anayeshikilia kijiti. Sasa tutakuja kukwambia swali na kupa jibu pia MJ juu ya kwa sisi kama labda Tanzania tukiambia bwana sisi sasa ndo mwenyekiti sasa hivi wa EAC tunanufaika vipi? Nadhani tuliwahi kukosa majibu, lakini nitakwambia kuhusiana na APEC kwa sababu wao wameweka kuwa ni wazi. Peru amekuwa ni mwenyeji mara ya tatu na huwa kunafanyika uchaguzi kabisa. Yaani wanashindana nani awe mwenyekiti. Sio tu wanachagua kwamba bwana yeye Marekani kamaliza sasa tumpe Peru, au Peru kamaliza tumpe China. No.
Yaani mzunguko hivi.
Wajumbe wanakuwepo kabisa wa kupiga kura. Kwa hiyo anaweza akaongoza hata miaka 10 huyu. Na unavyoongoza kuna vifungu ambavyo vipo kabisa wazi kwamba tutakusapoti kuhakikisha uchumi wako unasimama.
Kwenye eneo lako kwa maana ya taifa,
Na kuna asilimia ambayo imewekwa kwa kila mwaka, tutakusapoti kwenye biashara yako na uchumi wa taifa kwa asilimia 21. APEC hiyo kwenye malengo yao ukiwa mwenyekiti.
ukiwa mwenyekiti
Yaani nchi zote kwa ujumla zitakusapoti. Biashara zako zikilegalega, kuna asilimia 21 unanufaika kama mwenyekiti wa umoja huo. Asilimia 21 itakusapoti kwenye biashara yako, kwenye uchumi wa taifa lako, ili uendelee kusimama. Hiyo ndio APEC sasa. Kwa hiyo Peru amenufaika. Mara ya kwanza alipata wenyekiti mnamo mwaka 2008, alafu baada ya hapo akaukosa tena. Mwaka 2016 akarudi kwenye kinyang'anyiro akaupata. Mwaka 2023, 2024 mpaka sasa hivi bado pia ndiye kiongozi, na ndio maana mkutano pia huu unaenda kufanyika katika taifa lake. Kwa hiyo kubwa zaidi katika ule mkutano ambapo unakuwa unafanyika, pia huwa kwenye akaunti yao ya fedha ya APEC, Asia Pacific Economic Cooperation, mzigo unaingizwa. Kwa hiyo kwenye kilele kile cha mkutano, baada ya siku 5 wanazoketi, mzigo wako unaenda kutuna kwenye hazina ya taifa. Asilimia 21 ya mpunga uliopo kwenye wanachama wale waliochangishana ile mchango ule, yani kama vile mchango fulani, kama mchango fulani wa kunyanyuana, yani ambao uko wazi wazi.
kama katiba yao inavyozungumza.
Sio kwamba tu ni ushirikiano wa kiuchumi wa Asia Pacific ambao ni wa maneno, lakini tunainuana moja kwa moja bana, kila mmoja lazima afadhili. Changia leo na wewe kesho tukuchangie.
Changia kesho ili na wewe kesho kutwa tukuchangie.
Kwa hiyo mchango huo ni anayekuwa mwenyekiti pekee, huo ni wa lazima,
Yes, huo ni walazima. Wanachangia wote kwa pamoja.
ama kuna mzunguko tofauti na mwenyekiti?
Wanachangia wote kwa pamoja. Wanapokuwa wewe kama mwenyekiti una kwako 21%.
Ndio,
Ila ukiwa katika majukumu yao yote ambao ni mwanachama, kuna fedha ambayo wewe unakuwa unaipata kwa ajili ya kuweza kusaidiana ambayo ni 0.5%. Ila ukiwa mwenyekiti sasa ndo mzigo unatuna pale.
nimekuelewa vizuri, nimekuelewa vizuri, kwa sababu ndio kiongozi wa jumuiya, na kwa maana hiyo ni kama mchezo fulani hivi wa kupeana.
Unaona eh? Yes, bila shaka. Yes, kama mchezo wa kupeana. Kwa hiyo kama mwenzako akachukua, na wewe pia unao nafasi ya kuweza kuchukua. Na sasa hapo utakuja kuangalia kwenye wenyekiti. Unajua kuna kugombea. Sasa yule ambaye atakuwa anapata kijiti mara nyingi pia ana manufaa makubwa, unajua. Na vipi yule ambaye hatakuja kuupata wenyekiti kabisa?
Na inawezekana na inawezekana kwa sababu ukishasema kuna kunufaika, inawezekana hiyo 21% umesema 21% isiwe ya kwako yote, sababu umeshashawishi wajumbe huko na nini mzigo ukapungua.
Yeah. Kwamba unapenyeza rupia. Unapenyeza rupia.
Mzigo ukapungua.
Kwa hiyo Donald Trump pia amewasili kule na rais wa China pia Xi Jinping wameshawasili kwa ajili ya kuweza kuhudhuria mkutano huo ambapo kilele chake itakuwa ni siku 5 kuanzia hii leo ambao utakuwa unafanyika, na itakuwa ni mara ya mwisho pia kuhudhuria kwa Joe Biden katika mwaka wa 2024 na kwenye uongozi wake kwa ujumla, kwa sababu tayari pia ameshafikia mwisho wa uongozi wake pale nchini Marekani. Sasa nikupe tu malengo makuu matatu ambayo wao wamejiwekea kama APEC na kwa nini wakaamua pia kuweka malengo hayo. Kwanza kabisa wanasema trade and investment for inclusive and interconnected growth, biashara na uwekezaji kwa ukuaji jumuishi na uliounganishwa. Hilo ndio dhumuni kubwa sana ambalo wako nalo. Lakini dhumuni la pili ni innovation and digitalization to promote transition to format and a global economy. Wanawekeza juu ya ubunifu na uwekaji masuala mazima ya kidijitali kwenye kukuza mpito wa uchumi rasmi na wa kimataifa. Kwa hiyo utaona wao base yao kubwa ni masuala mazima ya kuweza kuinua uchumi ili mataifa haya yasiweze kuwa katika msukosuko. Na dhumuni la tatu ni sustainable growth for resistance development, ukuaji endelevu kwa maendeleo thabiti kwenye mataifa hayo. Sasa kwa mara ya tatu kama nilivyosema, Peru amekuwa yeye ni mwenyeji na ndiye mwenyekiti mwaka 2024 tena anaandaa mkutano huo ambao utakuwa ndio wa mwisho pia katika uongozi wake, na ndio watachagua pia nani mwingine ambaye ataenda kushika hatamu.
Na yeye anaweza akagombea.
Yumo tena kwenye kinyang'anyiro, si mwanachama unaruhusiwa. Kwa hiyo unaona utamu uliopo hauna kikomo, kwa sababu nchi haizeeki. Mnaozeeka ni watu na mnaotoka hapo. Kwa hiyo nchi yenyewe itaendelea kuwepo. Kwa uamuzi ni sehemu ya sera ya serikali ya kuweza kuimarisha. Sasa manufaa gani ambayo Peru ameyapata mpaka sasa hivi? Kwanza kabisa katika mikutano takriban 160 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1989, Peru amekuwa ni mnufaika mkubwa miongoni mwa mikutano hiyo ya kiuchumi ambayo pia huwa inafahamika kama AELM, yani usimamizi, na mikutano takriban 9 pia ambayo iliangazia juu ya masuala mazima ya nini cha kufanyika ili kuweza kuimarisha uchumi wa taifa usiweze kulegalega. Kwa hiyo Peru katika mikutano hiyo ikiwemo baraza la ushauri wa biashara ambao nao lipo ndani yake linaitwa ABAC, lakini pia kuna muunganiko wa vivutio vya utafiti ASCC, vyote hivi vipo ndani ya APEC. Kwa hiyo Peru amenufaika navyo kwa kiasi kikubwa kwa kuwa ni miongoni mwa mabaraza ambayo alikuwa pia anapata wawakilishi ama wajumbe. Ukiwa kama mwanachama kuna tiketi ya moja kwa moja katika mabaraza wanakuwa ni mnufaika mle. Kwa hiyo haiwezi kukuondoa, kwa sababu huwezi ukasema tunataka sasa tumsapoti nchi fulani alafu kawa huna wawakilishi ambao wanaijua nchi yao na mahitaji ni nini hasa zaidi. Kwa hiyo lazima, ndio maana wataendelea kuwepo. Kwa hiyo kwa mwaka 2024 kwa mkutano wao wa mwisho, ajenda kuu ambazo zinawasilishwa kwa mwaka huu ni pamoja na kuwapa nyenzo za kushiriki katika manufaa ya uchumi wa dunia katika hali ya ushindani na kukuza ushirikishwaji wa kiuchumi pamoja na jamii. Lakini ajenda nyingine watakuwa wanaangazia ndani ya mfumo wao. Je, mifumo mingine ikoje kwenye masuala mazima ya zile jumuiya za kiuchumi eh? Kama tulivyotaja huku kwetu sisi kusini mwa Afrika tuna ECOWAS ambazo zipo hizo na nyinginezo, kuna SADC sijui hizo. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa nchi ambazo na zenyewe zinajilinganisha kwamba APEC yetu inafanyaje na imeleta matokeo gani katika kuweza kuleta mfumo ambao ni sawia na mashirikisho mengine. Lakini jambo la tatu na la mwisho kwenye mjadala ambao wataangazia ni watakuwa wanalinganisha, kuna kitu kinaitwa Compex Peru.
Sasa kuweza kuiona Peru katika muda ambao imekaa madarakani, je, fedha zile imezifanyia nini katika nyanja zipi kama ambavyo wawakilishi wao walikuwa wametamani ifanye. Kwa hiyo hatukupi tu fedha, lakini tunataka pia tuone nini ambacho kilifanyika, na sababu sisi ni nchi ambazo tumeamua kuweza kuinuana kiuchumi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo Comex Peru itakuwa ndio wigo mpana wa kuweza kuona matokeo thabiti ambayo yamepatikana katika miongo takriban mitatu ambayo imekuwa ikiongoza. Kwa hiyo APEC ama APEC, utakumbuka Peru yeye alijiunga mwaka 1998, lakini amekuwa pia na biashara zake zimekuwa zaidi mpaka sasa hivi kwa wastani huo toka 1998 mpaka sasa hivi 2024 biashara zimekuwa kwa asilimia 12, na asilimia 66 ya biashara za Peru pia zimeweza kutokea Peru kuelekea kwenye mataifa hayo ya Asia Pacific kwa sababu ya milango ambayo imefunguliwa kutokea kwa APEC. Na mnamo mwaka 2021 karibu kampuni 5200 za Peru pia zikasafirisha bidhaa kwenye eneo la APEC kwa jumla ya dola milioni 37,994,000, huku pia uagizaji wake kutoka APEC ukifika dola milioni 30,479,000. Sawa, hayo ni manufaa ambayo pia yaliweza kupatikana. Sasa urais wa APEC katika Peru wa mwaka 2016 uliazimia pia ziara ya wafanyabiashara zaidi ya 1200 kutoka Asia Pacific ambayo ilizalisha fursa za uwekezaji wa takriban dola bilioni 9.4. Kati ya mwaka 2016 hadi 2021 Peru ilipokea US dola 2823 kama pesa za APEC ambazo zilitengwa kuweza kufadhili miradi takriban 36. Kwa hiyo sijui kama mmeelewa dhima ya kuleta APEC ni nini. Nilikuwa natamani muweze kuona kwamba kuna zile shirikisho za kiuchumi. Sasa mtaona APEC jinsi ambavyo wana nguvu, yani na jinsi ambavyo wanasaidiana kuweza kuinuana. Yani kama ni chama cha kusaidiana basi mnufaika ananufaika kweli kweli. Yani kwamba bwana, sisi ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walichangia, sasa na sisi tunakuchangia ili pia uweze kunufaika. Kwa hiyo kuna mataifa kama China, Singapore, Thailand, Marekani yenyewe, Canada, Korea ya Kusini, Chile, Mexico, lakini kuna Japani, kuna Austria. Hizi zote zimewahi kunufaika pia na APEC tangu kuanzishwa kwake. Ndio maana hata kama ukitokea msukosuko wa kiuchumi, basi angalau utaziona hizi nchi kwenye masuala mazima ya kiuchumi huwezi kusikia zikipiga kelele kubwa kwamba zimepata athari. Labda tu mdororo wa fedha unaweza ukatikisa, lakini hautotikisa kama ambavyo mataifa mengine yanaweza yakapata athari zaidi.
Nafikiri jumuiya zetu kuna namna zinapaswa kujifunza kupitia APEC. Tuna jumuiya ya EAC, ECOWAS, umo mote Tanzania tumo, SADC, umo mote Tanzania tumo.
Ndio. Na SADC.
Kwa hiyo tunafikiri kuna sababu ya kujifunza. Yaani isibakie kusema tu tuna jumuiya.
Ndio.
Yaani iwe jumuiya yenye manufaa kwa nchi moja moja ambayo inaunda hiyo jumuiya. Itatusaidia. Kwanza tutakuwa tuna, unajua mkishakuwa na kile chama cha kusaidiana, nguvu yake inakuwa maradufu zaidi kuliko tu ni watu ambao wameunda chama.
Kabisa.
Msubiri matatizo ndio msaidiane.
Ndio mwanze kusaidiana. Kwa hiyo
Nafikiri kuna kitu cha kujifunza
muunde chama ambacho mtakuwa mna kidogo kidogo mnadunduliza mnaweka ili muendelee kusaidiana wakati wote.
wakati wote. Wakati wote. Na ndivyo ambavyo mnainuka kiuchumi kama taifa.
Yani
Kwa hiyo taifa hili likipewa, manake tayari kuna namna limesogea, linaendelea kupambana, likipewa lingine hivyo hivyo.
Yes.
Wakati huo mwenyekiti ananufaika zaidi.
Naam.
Nafikiri kuna kila sababu ya kuona namna gani tunaweza tukachukua mifumo ya wenzetu tukaingiza pia kwenye jumuiya zetu hizi Afrika.
Bila shaka hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo nataka nikuletee kwa siku hii hapa leo, uweze kufahamu jinsi ambavyo hizi shirikiano za kiuchumi na nguvu ambazo zimekuwepo pia. Utakumbuka Marekani unajua anaingia sehemu nyingi sana kwenye kuweza kujipambanua ili aweze kuona namna gani anaweza kunufaika kiuchumi. Utakumbuka hata BRICS pia amewahi kuomba kuwa mwanachama, lakini nadhani mjadala bado haujawahi kuwa wa moto sana kuweza kumkubali ama kutokumkubali, kwa sababu anataka kuingia na yeye mle BRICS, kwenye ile BRICS naye anataka aingie.
Anataka kuwa wa saba. Kuna kitu kaona.
It had been.